Baba, H baba, ebara, ndugu zangu wa Kigoma. Mimi nawapenda sana. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna msanii mmoja anakosea sana, anakosea sana kiukweli, anakosea. Unajua watu wa Kigoma ni wapambanaji sana, wahangaikaji, watafutaji, yani watu ambao yani hawakati tamaa. Sasa huyu mtu anayekata tamaa mapema anasema anataka kumzalia bosi wake. Huyu anaitwa Mama Levo, eti mimi nataka nimzalie bosi wangu, ningekuwa mwanamke ningezaa watoto watatu. Hivyo nikuulize, unataka kumzaa bosi wako upi? Kwanza huyo bosi, ubosi upi alionao? Sababu vitu vingi alivyoahidi vingi ni vya uongo, na wewe mwenyewe sio mtangazaji, huna kazi ya kufanya kwa sababu huna cheti cha utangazaji, huna. Sasa waambie watu kazi yako ni nini? Unaizalilisha Kigoma. Kitendo cha kuizalilisha Kigoma ndio hatutaki. Kwa nini uzalilishe Kigoma? Sema unataka kuzaa, wanaume wa Kigoma wanazaa vipi? Watake radhi watu wa Kigoma wewe. Na Mama Levo, mambo vipi? Mimi ndio Hbaba sasa nimekuja. Hebu niangalie kwanza nilivyo kiafya na nini na nini. Hebu niangalie. Tuko sawa? Basi mimi nisharidhika na maisha yangu na kile ninachokipata nimeridhika. Nataka niambie kitu kimoja. Mimi sijawahi kuambia mimi na pesa, nishaambia mimi sina hela, alafu mimi ni mhangaikaji, mpambanaji, sina hela. Mimi ni maskini jeuri. Sasa tunakuja kwenye pointi yenu. Nyinyi mnasema mna pesa nyingi, michango ya nini kwenye harusi? Mnachangisha harusi kupitia redio. Mnawasumbua wasanii, wasanii wanatupigia mpaka simu wanalalamika. Mnawasumbua, mnawaomba hela kupitia kipindi chenu. Mnaomba pesa kwa lazima, kwa nguvu wachangie michango ya harusi. Si mlisema bosi wenu ana hela? Si mmesema na bilioni 12, kwa nini asitoe milioni 100 tu harusi ya watu ikaisha? Acheni kujimwambafai kwa mashabiki kwamba mna hela. Hamna hela. Mnajihangaisha. Mechi ya Simba mmeshindwa kwenda tu, hamna kiingilio. Na mimi balozi wa Simba, balozi wa Simba. Balozi unashindwa kwenda kwa mechi ya Simba, mechi kubwa kama ile. Huna. Mama Levo, mambo vipi? Mimi ndio Hbaba sasa nimekuja. Hebu niangalie kwanza nilivyo kiafya na nini na nini. Hebu niangalie. Tuko sawa? Basi mimi nisharidhika na maisha yangu na kile ninachokipata nimeridhika. Nataka niambie kitu kimoja. Mimi sijawahi kuambia mimi na pesa, nishaambia mimi sina hela, alafu mimi ni mhangaikaji, mpambanaji, sina hela. Mimi ni maskini jeuri. Sasa tunakuja kwenye pointi yenu. Nyinyi mnasema mna pesa nyingi, michango ya nini kwenye harusi? Mnachangisha harusi kupitia redio. Mnawasumbua wasanii, wasanii wanatupigia mpaka simu wanalalamika. Mnawasumbua, mnawaomba hela kupitia kipindi chenu. Mnaomba pesa kwa lazima, kwa nguvu wachangie michango ya harusi. Si mlisema bosi wenu ana hela? Si mmesema na bilioni 12, kwa nini asitoe milioni 100 tu harusi ya watu ikaisha? Acheni kujimwambafai kwa mashabiki kwamba mna hela. Hamna hela. Mnajihangaisha. Mechi ya Simba mmeshindwa kwenda tu, hamna kiingilio. Na mimi balozi wa Simba, balozi wa Simba. Balozi unashindwa kwenda kwa mechi ya Simba, mechi kubwa kama ile. Huna. Oh, H baba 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 H baba. Ebara, ndugu zangu wa Kigoma. Mimi nawapenda sana. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna msanii mmoja anakosea sana, anakosea sana kiukweli, anakosea. Unajua watu wa Kigoma ni wapambanaji sana, wahangaikaji, watafutaji, yani watu ambao yani hawakati tamaa. Sasa huyu mtu anayekata tamaa mapema anasema anataka kumzalia bosi wake. Huyu anaitwa Mama Levo, eti mimi nataka nimzalie bosi wangu, ningekuwa mwanamke ningezaa watoto watatu. Hivyo nikuulize, unataka kumzaa bosi wako upi? Kwanza huyo bosi, ubosi upi alionao? Sababu vitu vingi alivyoahidi vingi ni vya uongo, na wewe mwenyewe sio mtangazaji, huna kazi ya kufanya kwa sababu huna cheti cha utangazaji, huna. Sasa waambie watu kazi yako ni nini? Unaizalilisha Kigoma. Kitendo cha kuizalilisha Kigoma ndio hatutaki. Kwa nini uzalilishe Kigoma? Sema unataka kuzaa, wanaume wa Kigoma wanazaa vipi? Watake radhi watu wa Kigoma wewe.